Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'un al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala alipomnadi kwa kusema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo naendelea kipindi changu kilichopita wiki iliyopita, kilikuwa kikienda kwa jina ma sababu alwakhzi fil jismi, ni zipi sababu zinazopelekea mtu kupatwa na ganzi katika mwili wake. Sasa leo nitakupa zile sababu zenyewe hasa zinazopelekea wewe kuwa hapo ulipo kwa sababu ya ganzi katika mwili wako. Mama yangu, bibi yangu, baba yangu, babu yangu, kaka yangu, dada yangu, mjomba wangu, shangazi yangu. Hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala aliyowaneemesha waja wake, na wewe leo hii unafikishiwa. Na haya ninayokufikishia ni kwa mujibu wa wanawazuoni wa sunna, anaitwa Hussein ibn Abdullah Abu Ali almaarufu, anaitwa Ibn Sina. Sasa Ibn Sina ameeleza katika kitabu chake hicho kinachoitwa Alqanunu fi Tibi, fanya marejeo huko utayakuta haya ninayoyaeleza. Sasa sababu zinazopelekea mtu kupatwa na ganzi katika mwili wake ni zipi? Tunasema yahaduthu alwakhzi natijata liladidi min alawamil minha. Tunasema ganzi inaweza ikatokelezea katika mwili wa mwanadamu kwa mambo mengi sana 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 yanayopelekewa ganzi katika mwili wa mwanadamu. Hayo mambo ni haya, naomba unisikilize. Kama utakuwa ulikuwa unayo au ulikuwa nayo, jua hiyo ndo sababu ya ganzi leo hii imekupata. Mmoja mwanachuoni anasema baqa'u fi mawdi'in wahid. Sababu ya kwanza ya mtu kupatwa na ganzi ni kwa sababu ya kuwa anakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Wapo watu akiingia ofisini saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kama alisimama labda muda wa nusu saa tu, kwa sababu alienda kutafuta chakula cha mchana, na baada ya hapo ameshinda kutwa nzima akiwa amekaa. Mwisho wa siku katika maisha yake akaja kupatwa na tatizo hilo la ganzi. Ama sababu nyingine tunasema taarudhu al-asaba bil alisabat ma, asema vipo viungo vinavyoweza kupatwa na ganzi katika mwili wa mwanadamu. Fa ala sabil mithal, yote kwa yote tunasema kad yanjimu wakhzi fil yadaini au taarrudun asbin unuqi lilisabat. Anasema ganzi inaweza pia ikazalika kutoka katika mikono miwili ya mwanadamu, hiyo mikono ikawa inasumbuliwa sana na ganzi. An taarudhu asbin unuqi lisaba, au kwa hiyo yote ikawa imepelekewa kwa sababu ya kupatikana hitilafu katika mshipa unaotoka katika ubongo wa mwanadamu na kutembea katika mgongo wa mwanadamu kushuka chini moja kwa moja. Sasa ule unapoleta ihtilafu inapelekea ganzi kuanza kushamili edha katika mkono wa mwanadamu na hali ya namna hiyo. Tunasema waqad yanjim alwakhzi fil qadamaini an ta'arrud asb adh-dhahr al-isaba, lakini pia inawezekana vile vile ukapatwa tatizo la ganzi katika miguu yako kwa sababu ya kupatwa mshipa wa uti wa mgongo ambao uliopita katika mgongo wako kuja katika miguu yako kuwa umepatwa na tatizo, na hapo wewe ukaja kupatwa na tatizo la ganzi sana katika mwili wako. Moja ya faida nililokuletea biidhnillahi tabaraka wa taala na kipindi kilichopita nikakuelezea ni dawa hii inaitwa Tabib. Tabibu ni dawa ya kutibia maradhi ya ganzi katika mwili wako, iwe ni ganzi ya sehemu yoyote, ganzi ya kifua, ganzi ya mgongo, ganzi ya shingo, ganzi ya mikono, ganzi ya kiuno, ganzi ya miguu na kadhalika. Basi kwa hurma yake subhanahu wa ta'ala utaweza kupata. Hii ni tabibu. Tabibu ni Kiarabu, Kiingereza wanaita daktari au dokta, Kiswahili ni mganga. Kwa hiyo huyu ni tabibu wako.
Ndani ya nyumba. Huyu ni mganga wako ndani ya nyumba. Kwa hiyo ukipata tatizo la ganzi, basi mganga wako yupo ndani ya nyumba yako, ataweza kusaidia. Na hii ipo katika hali ya kimiminika, ni mafuta haya ambayo yanaweza kuondosha tatizo lote la ganzi katika mwili wako. Lakini hii ni mganga wako au tabibu wako ndani ya nyumba, iko muundo wa poda, mchanganyo wa mimea kadha wa kadha ndani yake, ambayo hii utatumia kula edha kwa maji moto. Ukiwa na uwezo utaweza kuchanganya pamoja na maziwa freshi. Ukiwa na uwezo zaidi utaweza kuchanganya pamoja na asali. Hii itaenda kutibia tatizo lililopelekea wewe kuwa unapatwa na ganzi katika mwili wako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ama dalili, sababu nyingine inayopelekea wewe kuja kupatwa na ganzi, nasema wuqu'u dhaghtin ala al-a'dha'i umud al-fiqri natijati al-isabati bidaisik ala sabili almithal. Sema ni moja ganzi kuja kupatwa katika mwili wako ni ile kitendo cha kustopika au kusimamika kwa damu kuto kutembea katika moja ya viungo vyako, hasa katika umudul fiqri, mathalan hizi pingili za mgongo kuelekea kwenye kiuno, ganzi ikawa damu ikawa ni nzito kutembea, hiyo pia itakuletea tatizo la ganzi katika mwili wako. Lakini pia tunasema kitu kingine, tunasema dhafu tadafuqu dami limintaqati almasab. Tunasema tatizo lingine la ganzi katika kiungo chako chochote kile katika mwili wako ni kwa sababu damu haifiki vizuri katika kiungo hicho. Edha kama ni mguu, miguu imekuwa na ganzi sana, yawezekana mishipa ya kutembeza damu katika viungo vyako vya miguu tayari kumeshajaa kolesterol nyingi sana, na damu imekuwa ni nzito sana kutembea katika viungo vya miguu yako, na hivyo kwenda kutengeneza ganzi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunazo hizi tabibu zitaenda kukuondoshea hali hizo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini sababu nyingine inayopelekea wewe kuwa na ganzi leo hii tunasema ardhun janibi najim ani dawai muayyan. Tunasema yapo matatizo mengine ambayo yanazalishwa kutokana na dawa fulani fulani hivi ambazo ulishapata kuzitumia tumia huko zikaja kusababisha na kuzalisha ganzi katika mwili wako. Ama sababu nyingine tunasema naqsi fi vitamin B12 au fi vitamin ukhra. Tunasema ni mtu kupungukiwa na vitamin B12, yani vitamin B12. Vitamin B12 kupungukiwa katika mwili wako, au vitaminati ukhra, au kupungukiwa na vitamin fulani fulani katika mwili wako, ikapelekea ganzi kutokea katika mwili wako. Lakini sababu nyingine inayopelekea ganzi kuwepo katika mwili wako au katika baadhi ya viungo vyako tunasema taathirati alkahul watab'i warisas. Tunasema ni mtu kuwa na tatizo la utumiaji wa alkohol. Leo hii kumekuwa na vinywaji vingi sana, pombe zina alkoholi, sijui vinywaji vina alkohol, sijui hata haya maji tunayokunywa utakuta mambo yani, subhanallah ya salam. Mwenyezi Mungu atulinde, atufanyie sahali kwa huruma yake wallahi. Lakini tumezungukwa na mambo mengi sana ambayo yanaweza kupelekea sababu ya kupatwa na maradhi ya aina mbalimbali katika miili yetu. Sasa tunasema kwamba kwa ganzi za namna hiyo, basi niambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka tabibu. Ukiniambia nataka tabibu, maana yake najua wewe unasumbuliwa na tatizo la ganzi. Haijalishi ni ganzi ya shingo, ganzi ya mikono, ganzi ya kiuno, ganzi ya uti wa mgongo, ganzi ya miguu au ganzi ya kwenye nyayo au vidole, vyovyote, haithuma kan, kaifama kan, ala sabil mithal, wewe utaweza kupata dawa hii. Hii ni dawa ya kimiminika, maana yake ni mafuta haya, lakini pia hii ni dawa ya poda, ya muundo wa poda ambayo imesagwa mimea aina mbalimbali mpaka ikapatikana katika muundo huu, na nikaiweka katika package hii na nikaiita jina tabibu. Tabibu ni Kiarabu, kwa Kiingereza wanaita dokta, kwa Kiswahili mganga. Kwa hiyo huyu ni mganga wako wa ndani ya nyumba yako, ni tabibu wako ndani ya nyumba yako, ni daktari wako ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo kwa wale wote wenye kusumbuliwa na ganzi, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka tabibu ya unga au nataka tabibu ya kimiminika au nataka zote kwa pamoja, niwe natumia kula, natumia kupakaa. Hii gharama yake itaongezeka utakapokuwa umeipata, kwa sababu edha Kama utakuwa uwezo wake ni mdogo, baada ya kumeshaipata hii utatumia katika maji vuguvugu. La uko vizuri, basi jitahidi upate maziwa fresh. La ikiwezekana ongezea na asali ndani yake, hapo itakuwa ni mujarabu zaidi kwa idhini yake azza wa jalla. Kwa hiyo tunasema sababu nyingine inayopelekea hali hiyo, tunasema taathirati, tunasema mustawiyati ghairi tabiiya lilkalsium walpotassium walisodium fil jismi, ni ile hali ambayo mustawa usiokuwa wa kawaida, yani ule uzani au kipimo kisichokuwa cha kawaida cha calcium, yani madini ya calcium au calcium au sodium au madini ya sodium au madini ya potassium au madini ya potassium katika hali za namna hiyo. Hiyo nayo inaweza ikapelekea, kama ikiwa ule uzani wake hauko sawa, pia inaweza kupelekea ganzi katika mwili wako. Lakini pia mwanachuoni huyu Ibn Sina katika kitabu chake hiki kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi akaeleza kitu kingine, akasema kad yanjimu shuuru bilwakhzi ani baadhi halati almardhiya minha, asema pia ganzi inaweza ikapatikana kutokana na maradhi fulani fulani ambayo ulionayo, edha ulionayo au ulikuwa nayo maradhi hayo, ikawa ni sababu ya wewe kupatwa na ganzi. Moja, alqalqu, ile hali ya kalku ya mwili wako. Ama kitu kingine, mardhu sukar, maradhi ya sukari katika mwili wako. Hiyo kama ulikuwa nayo au ndio unayo sasa, nayo inapelekea ganzi katika mwili wako. Lakini kitu kingine mutalazima tu anasema sudaa shaqiqa, ni ile kichwa kinachouma cha upande mmoja. Hiyo inapelekea wewe kuja kupatwa na ganzi. Au kitu kingine, maradhi mengine tunasema sakatatu dimaghi, asakatatu dimaghi dimaghiya, yani stroke ya ubongo. Kama na wewe una hali hiyo nayo basi kumbuka hiyo ikaenda kuzalisha ganzi katika mwili wako. Ama kitu kingine tunasema kaslu ghuddatu duruqiya, ni ile kupatwa na shida ya ghuddatu tadakhumu alghuddatu duruqiya, yani ile wanaita goita. Ile goita, yani ile kwenye shingo unakuta mtu kuna kijivimbe kadha wa kadha. Hayo ni maradhi yanayopelekea hali ya namna hiyo. Lakini pia tunasema furtu tahawiya, tunasema ni ile kupata hewa kwa mfululizo. Hewa ya mfululizo inapelekea mtu kuwa anapatwa kuja kuzalisha ganzi. Hewa ya mfululizo ni kama vipi? Mathalan, wale watu ambao wanatembea kwenye bodaboda muda mrefu, yuko prrrr, yani yeye ndio maisha yake. Kwa hiyo ule upepo unavyokuwa ukimpiga kwa nguvu, basi upepo huo unaweza kuja kupelekea mtu huyu kuja kupatwa na maradhi ya ganzi. Ama maradhi, tatizo lingine tunasema naksu tahawiya, ni ile kupungukiwa na ile oksijeni, yani mazingira unayoishi hayana oksijeni iliyokuwa nyingi ya kutosheleza afya yako na mwili wako. Hiyo pia itapelekea kupatwa na ganzi. Ama kitu kingine, itirabati duratul damawiya, kitu kingine kinachopelekea kupatwa na ganzi ni kupatwa tatizo la mzunguko wa damu ulio mzuri katika mwili wako. Yani ule mzunguko wa damu katika mwili wako hauko sawa, hiyo inapelekea kupatwa maradhi ya ganzi. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote tunaenda kutibia tatizo letu kwa dawa hii iliyo bora kabisa. Dawa ni ghairu kimiaia, ni dawa ambayo haina kemiko za aina yoyote ile, kwa idhini na huruma yake subhanahu wa subhana. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka tabibu. Tabibu maana yake ni daktari, dokta, au kwa Kiswahili ni mganga. Kwa hiyo huyu ni mganga wako ndani ya nyumba yako, huyu ni daktari wako ndani ya nyumba yako, huyu ni tabibu wako ndani ya nyumba yako, na ni tabibu kweli kweli. Ukitumia mafuta haya inaondosha ganzi yote kabisa katika mwili wako. Lakini pia ukitumia poda hii Ambayo imesagwa kwa kutokana na mimea ya aina mbalimbali ambayo imeelekezwa na Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Mimea mingine Mwenyezi Mungu ameitaja moja kwa moja kwa jina lake na mingine ameitaja kwa dhamira ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Naamini Mwenyezi Mungu hawezi akatuongopea, lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kabisa kwamba jitibieni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kutibia ndani ya maisha yake. Hivyo inaonyesha kwamba yale aliyoweza kuyatumia na mengineyo hata kama hakuweza kuyatumia, mimea ambayo hakuweza kuitumia, bali inaendelea kuwakilishwa na kauli yake ya kuweza kutumia mimea au kutoa fursa namna ya kutumia mimea kwa kuweza kujitibia miili yetu. Sasa hii ni tabibu ya muundo wa poda ambayo ni msago unaotokana na zalisho la mimea ya aina mbalimbali. Kwa hiyo hii utaweza kuitumia kwa kunywa katika maji moto ya uvuguvugu glasi moja. Unajiweza vizuri basi tumia, changanya na maziwa freshi. Unajiweza vizuri zaidi tumia pamoja na asali. Ama hii ni ya muundo wa kimiminika, ni mafuta ambayo ni mazuri sana kabisa kwa kuweza kuondosha tatizo lote linalokusumbua la ganzi katika mwili wako. Edha unaweza ukaniambia kwamba Sheikh Khamis Suleimani, mimi nataka tabibu zote za kimiminika na tabibu ya unga wa poda, basi nitakupatia zote kwa pamoja. Utaweza kuondosha yaliyopo ndani na utaweza kuondosha yaliyopo nje kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nipende kuishia katika hatua hii na nukta hii. Ilikuwa ni sehemu ya pili ya kipindi changu hichi kinachoitwa Ma sababu alwakhzi fil jismi, ni nini sababu zinazopelekea mtu kupatwa ganzi katika mwili wake. Sambamba na haya, hili darsa lilikuwa linaongozwa na mwanawazuoni anaitwa Hussein ibn Abdullah Abu Ali, ambaye anatambulika sana sana kwa jina anaitwa Ibn Sina, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Qanunu fi Tibbi. Mwanachuoni huyu ametabahari sana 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 kwa kuelezea maradhi ya aina mbalimbali na mimea ambayo inaweza kuondosha tatizo hilo. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, nikutakieni kheri na afya njema, na nikuageni kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.